Kutokea Tripoli, Libya, karibu sana mtazamaji wa Ayoma TV. Tuko hapa kuletea taarifa, ripoti, habari na matukio yote ya kimichezo kuelekea kwenye mchezo wa jioni ya leo ama usiku wa hivi leo. Nyumbani Tanzania itakuwa majira ya saa 2 za usiku, lakini hapa Libya ni saa 1 za jioni. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, naungana na mwanangu, yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Amekwisha kuwasili hapa Corinthia Hotel tayari kuishuhudia Simba Sports Club ambayo usiku wa leo itakuwa vitani dhidi ya Al Ahli Tripoli. Mambo anakwendaje? Kama ambavyo unamshuhudia yeye ana jezi yake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi ndugu yangu?
Fresh, mambo ni mazuri, safi safi.
Shwari? Kama kawaida. Mbona kama una wasiwasi hivi, mikono umetia mfunga swala shekhe.
Njema kabisa, unyama.
Vipi?
Hamna mashaka yoyote, yani mapozi tu yani ya kinyama.
Vipi unaitwa nani?
Mimi naitwa Idi Muhani.
Libya hapa upo mwanafunzi, umekuja kikazi ama vipi?
Hapa mimi Libya ni mwanafunzi, nimekuja tangu miaka 3 iliyopita. Nipo hapa nachukua degree ya lugha ya Kiarabu.
Sasa mambo yanakwenda lakini Kiarabu sasa hivi
Ndio. Shwari, mambo ni mazuri. Kiarabu fresh kabisa, hata ukitaka hapa tunagonga Kiarabu safi.
no kwa hatuna wasiwasi yani.
Hamna mashaka yoyote.
Tuambie maisha ya Libya jinsi yalivyo. Watu nyumbani wanaweza kudhani kwamba Libya huku ni masaa papa, masaa papa.
Ni kweli asilimia kubwa wanadhani labda Libya haijatulia, lakini kwa sasa mambo ni mazuri na waje tu kwa kimasomo au wakipata labda kikazi, mambo ni mazuri, waje tu.
Mmeshazoea?
Tushazoea, mambo ni mazuri kabisa, vyakula nini.
Zinaliaga au kuna?
Leo tukazisikia mara moja moja, lakini masikio yashazoea tayari. Mwanzo tulipata pata tabu kwa sababu zinapigwa pigwa muda mwingine kama vile wanasema ni mazoezi muda mwingine. Kwa sababu hata sisi pale chuoni tulipo ni jirani na kambi ya jeshi, kwa hiyo kuzisikia ni kawaida sana yani.
Hongereni bwana, poleni pia.
Asante sana.
Pambane kweli kweli, Mungu ajalie mmalize masomo salama, lakini mrejee nyumbani salama. Mko wangapi wa Tanzania ambao mnasoma hapa?
Okay, shukrani sana. Kwa sasa idadi yetu tupo 14, msichana ni mmoja katika sisi, katika jumla ya Watanzania tuliopo.
Tuambie, tayari umefika hapa kwa ajili ya kwenda kuishuhudia Simba leo. Unaonaje maandalizi? We ni mwenyeji hapa, unaifahamu Al Ahli Tripoli ikoje? Ni timu ya namna gani hapa Libya?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo ni mazuri. Maandalizi ya mchezo wa mnyama ni yanaenda vizuri. Na kwa ujumla tunataraji mazuri katika timu yetu. Ahli Tripoli ni wakubwa hapa Libya, lakini pia wana wapinzani wao wakubwa ambao wanafahamika kwa jina la Itihadi. Wao pia wana upinzani baina ya Ahli Tripoli na Itihadi, ni kama vile upinzani wa kwetu kule ni Simba na Yanga. Kwa hiyo mechi tutarajie itakuwa ni nzuri kwa upande wetu.
Kwa ulivyowaona wewe, unadhani kuna namna watawasumbua Lunyasi?
Ni kwa kweli ni watu ambao wana uzoefu katika hii michezo. Tutaraji ushindani mkubwa na upinzani mkubwa ambao utapatikana katika pitch, lakini tunataraji tutatoka na ushindi mkubwa.
Ukionaje kikosi chako cha Simba msimu huu kimefanya mabadiliko makubwa, wachezaji wengi ni wapya. Umeonaje mechi mbili za ligi, lakini pia kuna mechi kadhaa za kirafiki, wanakwenda kuanza mechi ya kimashindano ya Afrika.
Timu yetu imeanza kama vile tuseme imeanza upya kwa sababu maingizo mapya ni mengi sana, lakini kocha Fadlu Davids amekinoa kikosi chetu ipasavyo, na sasa kikosi kishakuwa kinaelekea katika mwenendo mzuri. Na hata kama ukiangalia michezo miwili ya ligi, mchezo wa kwanza tumempiga mtu 3-0, mchezo wa pili tumempiga mtu 4, na mchezo huu pia tunataraji tumpige mtu 5 au zaidi ya hapo. Hawa Ahli Tripoli watalala hapa, tunamaliza mechi hapa hapa na tunaenda group stage.
Kwa namna ambavyo unavyopafahamu hapa, ikija timu mgeni na Libya hapa, kuna namna pengine vibe zinazidi, vurugu na nini.
Wa Libya wana vibe hasa katika timu zao. Hata ukipita katika ukurasa wao Ahli Tripoli wa Insta utaona vibe lao. Wanawasha mamoto, wamejaa kwa wingi uwanjani. Vibe ni la kutosha sana.
Kwa leo tutarajie kwamba kuna uwezekano uwanja ukajaa.
Kabisa kabisa, tutarajia hilo kwa sababu hata tiketi yao inauzwa kwa bei ya chini mno. Kwa maana wanataka mashabiki wajae kwa wingi ili waamshe. Lakini sisi ni mnyama, mnyama ni strong, tunataraji tutapata matokeo mazuri.
Mchezaji gani unakuvutia sana pale Lunyasi?
Mchezaji ambaye nivutia ni mwanangu namba 15 mgongoni ni Zimbwe Junior.
Captain Mohamed Hussein.
Team captain namkubali sana.
Nini kafanya umkubali sana Mohamed Hussein?
Bwana Zimbwe mimi namkubali tu uchezaji wake, ni mwamba wa macontrol. Ukija mpira na shoto lake unatulia. Yaani mpira unatii amri. Akiweka gamba hapa, Mwamba alishatoa hadi assist ya gamba, si mchezo.
Sisi tunamuita yule ndo mwenye Simba yake sasa. Manake ukijaribu kuangalia Wakongo wenye Simba na mchezaji ambaye hata akiwa uwanjani unaona anaumia Simba ikiwa inapata matokeo mabaya, basi ni Zimbwe Junior.
Kabisa, team captain.
Lolote la kumwambia?
Kabisa kabisa, Zimbwe ni mwamba kabisa na tunamkubali. Mimi namuombea Mungu amjalie uwezo aendelee kutumikia mpira, lakini pia apate riski ya kutosha kwa kupitia kipaji chake.
Amina. Nani unamkumbuka zaidi kwenye uzi huu wa Visit Tanzania?
Kwenye huu uzi namkumbuka ni mwamba ambaye kwa sasa hivi hayupo upande wetu, ni mwamba wa Lusaka, lakini kwa sasa amekuwa upande wa wale wapinzani wetu. Kwa hiyo hatuna shida naye, aendelee na kazi yake, na sisi tupo na kikosi chetu, tunataraji mema katika kikosi chetu.
Kuuma wakati unasikia taarifa za kuondoka.
Kawaida kwa sababu yeye ni mchezaji na hii ndio kazi yake. Kwa hiyo kuhama kutoka kwenye timu kwenda timu nyingine ni kawaida, ishafanyika hivyo mara nyingi. Kwa hiyo si jambo, ni jambo la kawaida sana, tushazoea.
Sawa, ngapi leo tutarajie?
Today tutarajie 5, Mwarabu analala 5 hapa.
Mwarabu anakula zake 5.
Anakula 5 hapa nyumbani kwake na anatulia.
Bwana, shukrani sana bwana.
Tukienda sisi okay.
Poa poa. Bwana ni ndugu yetu Mtanzania ambaye yupo hapa nchini Libya kwa masomo na yeye ni mnyama wa kulialia. Mchezaji anayemkubali zaidi ni Kapteni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Jioni ya leo saa 1 kwa hapa kwa maana ya Libya, lakini nyumbani ni saa 2. Mnyama atakuwa vitani kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, picha nakupa Tobias Sebastian.